Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Waswahili wanasema pesa haijifichi, yaani ukiwa na pesa utajulikana tu. Msemo huu yawezekana ni kutokana na kwamba watu wengi wakipata pesa huanza kununua vitu ghali na maisha yao huwa ya juu sana, jambo ambalo bila shaka linawapa taarifa watu wanaowatazama kuwa mtu huyu tayari kesha zishika. Na hili limekuwa wazi kwa watu maarufu duniani ambao baada ya kufanikiwa katika kazi zao za sanaa na kupata utajiri mkubwa huanza kuishi maisha ya juu sana yanayowatofautisha na watu wengine. Lakini tafiti zimeonyesha kuwa kuna baadhi ya watu maarufu ambao licha ya kuwa na mamilioni ya pesa bado wamekuwa wakiishi maisha ya kawaida kama vile hawana pesa. Na leo nimekuandalia orodha ya watu hawa ambayo bila shaka itakushangaza sana. Kama bado hujajiunga na chaneli hii, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Leonardo DiCaprio. Leonardo ni mmoja kati ya waigizaji wanaolipwa pesa nyingi sana Hollywood. Katika miaka yake mingi ya kuonekana katika filamu kubwa ulimwenguni kama vile Titanic, Wolves of Wall Street na nyingine zilizofanya vizuri, nyota huyu amekusanya utajiri wa dola za Kimarekani milioni 300 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 791, huku akimiliki majumba manne yaliyo pamoja huko Hollywood. Licha ya kuwa na mali hizo, nyota huyu amekuwa akiishi maisha ya kawaida sana, tofauti na umaarufu na utajiri alionao. Mara kadhaa amekuwa akionekana akiendesha baiskeli katika mitaa ya New York, lakini pia amekuwa akivaa nguo za bei ya chini sana, pengine kuliko hata watu wengi wa kawaida. Jambo linalowafurahisha watu ni kuhusu magari yanayotumia. Tofauti na watu wengi maarufu wa hadhi yake wanaoendesha magari ya kifahari, Leonardo yeye anaendesha gari aina ya Toyota Prius ambayo inauzwa shilingi milioni 71. Yawezekana milioni 71 ikawa kubwa kwa mtu wa kawaida, lakini kwa mtu aliye na utajiri wa bilioni 791, hiyo ni sawa na asilimia 0.1 ya utajiri wake. Hivyo anaweza kununua gari yoyote ya kifahari. Inadaiwa ameipenda sana gari hiyo kiasi kwamba amenunua nyingine mbili, moja kwa ajili ya mama yake na nyingine kwa ajili ya baba yake. Licha ya hilo, watu kadhaa waliowahi kuonana naye wamedai kuwa nyota huyu hana majigambo hata kidogo. Mtu mmoja aliandika katika mtandao akisema, nukuu, "Nilimwona Leonardo katika mgahawa, nikataka kuongea naye, lakini mlinzi wake alinizuia. Nikamsikia akisema, mwache apite. Akanipa saini yake na tukaongea kwa dakika 2. Ni mnyenyekevu sana, hana majigambo hata kidogo." Mwisho kunukuu. Licha ya pesa nyingi alizonazo, Leonardo pia amedaiwa kuonekana akipanda ndege katika daraja la kawaida kabisa, tofauti na watu maarufu wa hadhi yake ambao wamekuwa wakitumia ndege binafsi, yani private jets. Namba 2, Ed Sheeran. Huyu ni mwanamuziki maarufu kutoka Uingereza ambaye ana nyimbo nyingi zilizofanya vizuri duniani, jambo lililofanya awe na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 2 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 527. Huu ni utajiri unaoweza kumpa maisha ya kifahari sana, lakini kwa Ed Sheeran mambo yako tofauti sana, kwani aliwahi kuulizwa kuhusiana na kiasi alichonacho katika akaunti yake ya benki. Alidai kuwa yeye bado anatumia akaunti ya benki ya mwanafunzi, hajawahi kuiongeza kwa akaunti kubwa wala kuibadilisha. Pesa zote anazozipata zinakwenda katika akaunti ambayo hawezi kuzitoa, hivyo yeye anakuwa anapewa pesa kidogo tu kwa ajili ya matumizi yake. Nyota huyu alidai hata anaposafiri hufikia katika hoteli za bei ya chini sana. Na baada ya kumwoa mwanamke waliokuwa wapenzi tangu shule, Ed Sheeran na mkeo walienda kuishi katika mji mdogo huko Uingereza. Namba 3, Mark Zuckerberg. Ni asilimia ndogo sana ya watu ulimwenguni hawamfahamu Mark Zuckerberg, na hata wasiomfahamu wanatumia huduma zake. Tukirudi kwenye utajiri, Mark ni tajiri namba 4 ulimwenguni akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 163. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha pesa, hivyo na kuachia mwenyewe ukibadilisha kwenda kwenye pesa ya nchi yako. Licha ya utajiri alionao, Mark amedaiwa kuishi maisha ya kawaida sana. Hili linaonekana kwenye mavazi yake. Tajiri huyu mtaalamu wa teknolojia anayemiliki Facebook, Instagram na WhatsApp anafahamika sana kwa mwonekano wake simple unaohusisha tisheti ya rangi ya kijivu. Licha ya kuwa na uwezo wa kuvaa nguo ghali anazotaka, Mark amekuwa akivaa tisheti hizi karibia muda wote. Ukija kwenye magari, Pia mtaalamu huyu anatembelea magari ya bei ndogo sana ukilinganisha na utajiri wake. Magari haya ni kama Acura TSX yenye thamani ya dola za Kimarekani 80,000, Honda Fit aliyonunua dola za Kimarekani 17,000, Volkswagen Golf GTI aliyoinunua dola za Kimarekani 30,000 na gari pekee ya thamani kubwa anayomiliki ni Pagani Huayra aliyonunua dola za Kimarekani milioni 4. Lakini amekiri kuwa anapenda sana kutumia gari zake za bei ndogo kwani ziko comfortable zaidi kwake. Maisha yake simple yanafanya watu kukubali kuwa anastahili kuwa kati ya watu maarufu wanaoishi maisha ya bei ya chini sana. Lakini ufahamu kuwa hapa hatujagusisha kwenye eneo la nyumba anazomiliki. Namba 4, Adam Sandler. Huyu ni mwigizaji kutoka nchini Marekani ambaye anafanya vizuri sana huko Hollywood. Nyota huyu pia ni tajiri wa maana kabisa, kwani mpaka hivi sasa ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 420 ambayo ni makadirio ya shilingi trilioni 1.1 za Kitanzania. Pesa hizi zinaweza kumfikisha hata mwezini au kona yoyote ya ulimwengu na akaishi kifahari kabisa. Lakini nyota huyu ameamua kuishi maisha ya kawaida sana. Tukianzia na mavazi, Adam mara nyingi huvaa nguo za bei ya chini sana, pengine hata baadhi ya watu hawawezi kuvaa. Akiwa na nafasi, hutembelea viwanja vya mpira wa kikapu mitaani na kucheza na watu wanaowakuta. Kwa utajiri alionao, anaweza hata kujenga uwanja wake wa kifahari na kucheza huko, lakini yeye hupenda kujichanganya na watu kama watu wengine wa kawaida. Namba 5, Kawhi Leonard. Huyu ni mcheza mpira wa kikapu kutoka nchini Marekani anayechezea timu ya The Los Angeles Clippers. Licha ya ujuzi wake katika kucheza mpira wa kikapu, nyota huyu anafahamika kama mchezaji wa NBA anayeendesha gari ya kizamani sana. Nyota huyu anaendesha Chevrolet Tahoe ya mwaka 1997. Hili ni jambo la kushangaza sana, hasa kwa wachezaji wa mpira wa kikapu ambao wanalipwa mamilioni ya pesa. Baada ya nyota huyu kuonekana akitumia gari ya kizamani, ilibidi watu waanze kufuatilia tabia yake katika matumizi ya pesa. Ilikuja kujulikana kuwa nyota huyu si mfujaji wa pesa hata kidogo. Licha ya kusaini mkataba wa dola za Kimarekani milioni 94 na kuingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 104 ndani ya miaka mitatu, nyota huyu bado anaishi maisha ya kujibana matumizi. Nyota huyu aliwahi kupata ubalozi wa mgahawa fulani wa nyama ya kuku, na kutokana na hilo wakampa kuponi ya kula kuku bure kwa muda mrefu sana. Inadaiwa siku nyota huyu alipopoteza kuponi hiyo, alichanganyikiwa kiasi cha kupata homa, licha ya kwamba ana mamilioni ya pesa anayoweza kununua hata mgahawa huo. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, nchini kwako kuna mtu gani maarufu ambaye anaishi maisha ya chini sana ukilinganisha na utajiri alionao? Niandikie kwenye sehemu ya comment, na kwa wale ambao bado hawajasubscribe, tafadhali fanya hivyo kwa sababu huu ni wakati wako, na pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe kila mara tutakapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.